E bana, hii hapa ni Ayo TV imegumiana na JAYMONDY, mchekeshaji ambaye anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii special kwenye Instagram, na time hapa tunayo exclusive interview ya kuipokea. Karibu kana sisi. JAYMONDY, ni aje?
Fresh kama kawa.
Uko vizuri? Hivyo ukipewa nafasi ya kutangaza siku moja, unapenda kutangaza kipindi cha aina gani?
Mapenzi. It's your boy JAYMONDY right here, poa nene. Romantic baby. Unaweza kusikiliza hivi nini? Yaani hivyo, unajua mimi napenda romantic vitu kama hivyo. Sauti hizi za hapa kupanda na kushuka hivi na hivi na hivi. Yaani imagine. Mimi mtangazaji wako JAYMONDY Poa Nene. Yeah, unapenda kusikiliza hivi na hivi na hivi. Yaani vitu kama hivyo.
Kwa nini sasa hivi nickname yako inakuwa Pua Nene?
Pua, unajua hii pua ni amua kujibrand. Yaani unajikadi unavyozidi kujimbali na mambo yako, na brand kwa mtangazaji nini, mimi najibrand pua yangu. Pua imeshakuwa kama, yaani inaweza kuwa maarufu sana kushinda mimi. Wewe unamfahamu JAYMONDY? Si pua, huyu jamaa, unajua vitu kama hiyo. Watu ambao kitu ambacho hawajui. Hii pua, yani nimeanza kutaniwa tangu enzi hizo, mwanzo ananitania, cheki pua yake kama tatu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani ni weakness sawa, unajua mtu akikutania hiyo ina maana amekuwa na weakness yako, afu anakutania maana uchukie. Sasa imeshakuwa weakness, afu mimi imekuwa brand. Napenda sana pua yangu.
Sawa, tofauti na hilo hapo, kuna umekuwa na style yako ya kutumia nyimbo za wasanii au vitu vinavyo trend Instagram, mtu anaimba na nini. Na time hii tukaona ukatumia ile picha ya Wema Sepetu aliyomposti yule mwanaume akasema ni mume wake mtarajiwa, alafu wewe ukajiweka pale. Vipi ile?
Ile safi. Ile safi.
Ndio sema ubunifu wako wa kuchekesha.
Yeah, of course. Hiyo kitu kipo hivi. Mimi fanbase yangu jinsi nilivyoitengeneza. Nikifanya kitu kama kile, sio kila picha wanacheka. Yaani kuna mazingira ambayo JAYMONDY akiweka picha yake pale lazima atachekesha. Mimi niweka pale kama ni jinsi tu. Vipi kama pua yangu ika unajua Wema ni mzuri. Wema ni mzuri, jinsi alivyo cute pale, alafu nikaweka pua yangu pale. Unajua watu pale hawazi chochote, wanachowaza ni pua. Umeona? Kwa hiyo yeah, niliwaza tu kwamba nikiweka hapa ya hapa itachekesha. Hivyo. Na unajua kuna zile imagination. Kama ningekuwa mimi ningekuwaje? Mnijaribu tuone. Pam, okay. Na post.
Wema hajakumind.
Hapana.
Okay.
Wanajua nipate ya sanaa.
Hajakucheki.
Hapa najencheki.
Okay. Sawa, na labda tofauti na kile, kitu gani kingine ambacho unaweza ukakitumia either kwenye kuedit picha?
Kitu yani ukimaanisha kitu gani kwamba
Yaani mfano kama ile umeweza kuweka sura yako, kitu gani kingine unaweza ukafanya pale pale kwenye zile picha ili uweze kuchekesha?
labda kutoa pua yake kwa kaka yangu. Kuna kipindi niliedit picha ya Lemutus. Nika na nini? Huku chini nikawa mimi. Yaani kuanzia pua huku nikawa chini, alafu chini juu akawa Lemutus. Kwa hiyo nikajiita Jelemutus.
Okay.
Ikachekesha. Vitu kama hivyo. Yaani ubuni chochote unajua sio rahisi. Unajua mtu anafikiriaga tu, amekosa ubunifu, kabandika picha hivi na hivi na hivi. Fanya wewe utachekesha. Hivyo.
Sawa, wewe ungeomba mshauri Wema kuhusiana na ule mwanaume ambaye alimpost, ungemshauri nini?
Ampende. Ampende sana. Yeah, yani mshauri tu ampende kwa sababu asije kadata ile picha yangu kwamba oh JAYMONDY she hey handsome, oh, cheki pua. No, mimi nilibandika tu ile picha yangu. Kuna mwanaume wako pale nikabandika pa yangu. Usio uka sitakataa ila sikajichanganya nini.
Unabariki mahusiano yao?
Nabariki.
Asilimia ngapi?
100%. 100%. Ila sija kuona tu picha yangu, unaona unajua?
Wewe Idris si rafiki yako?
Sana.
Kwa nini labda ukutegemea hata Idris angewekwa pale angeandika ndo my future husband?
Si ni hiyo jamaa sana matatizo gani? It is si sawa. Ila mimi naona kasoro moja. Ya kwanza matege. Haona mwanamke anapenda kuona mwanaume mwenye matege. Huyo mwanamke anatembea hivi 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 kweli mtu tafikiri unaenda kukata round about alafu kumbe unanyoka. Kitu cha kwanza matege, Idrisa na matege, alafu kingine ni mjinga. Hamna mwanamke anapenda mwanaume mjinga. Kama mimi comedian lazima atapata mwenzangu. Wema kidogo alipenda kucheka akakuta, anaweza kukuta akakuta Idris ni mjinga zaidi, au kuna akili ya ziada ambayo ameweka kule ni ya kijinga. You never know.
Ujinga ukiwa na maana
Yaani akili ya kijinga nikiwa na maana uchizi uchizi. Idris unamjua lakini. Idris unamjua? Yeah, vitu kama hivyo. Anaweza kaja, ananichekeshaga, alafu kufika ndio ukota ndio anamchekesha to the maximum.
afanye mambo mengine. Bana, tukushukuru kwa time yako.
Thank you a lot, thank you a lot.